Shirika hili la utangazaji nchini KBC leo limepanda miche 15,000 katika kituo cha upeperushaji matangazo cha Marania katika kaunti ya Meru. Shughuli hiyo ni sehemu ya maadhimisho ya sikukuu ya kitaifa ya upanzi wa miche iliyotengwa na serikali katika juhudi za kuafikia upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2030.
Wafanyikazi wa shirika la utangazaji nchini wakiongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu Samuel Maina waliungana na taifa kuadhimisha sikukuu ya upanzi wa miche ya miti. Kundi hilo lilikita kambi katika kituo cha upeperushaji matangazo ya KBC cha Marania katika kaunti ya Meru. Hapa miche 15,000 ya miti ya mivinje na misonobari ilipandwa kwenye shamba la ekari 87.
We are not only planting, we are growing trees. Having planted 15,000 trees, the survival rate must be over 90% for us because this area rains throughout. It's a very good fertile area. So with the security of Kenya Forest Service, these trees are going to grow.
Shughuli hii inaambatana na lengo la serikali la upanzi miche bilioni 15 ya miti ili kuongeza utando wa misitu humu nchini. Matamshi hayo yaliungwa mkono na mwenyekiti wa bodi ya KBC Mhandisi Benjamin Maingi aliyesema kila Mkenya ana jukumu la kulinda mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo.
We have also embraced the famous Shamba system so that we ensure that we do not just plant trees, they actually grow.
Go out there, there's so many open spaces in that hotel you love, in that road reserve, plant a tree.
Kwa wafanyikazi wa shirika la KBC walioshiriki katika shughuli hiyo, sikukuu ya upanzi miche ya miti iliwadia kwa wakati ufaao.
We are calling on them to come out and plant more trees, not only for this day that is set as a national tree growing day, but also anytime, whenever you get a chance to plant a tree. I'm calling out to younger generations to come out here and plant trees.
Kama sisi tutaweza kuwa mstari wa kwanza kupanda miti, tutakuwa tunaweza kuyalinda mazingira, na pia katika vizazi vijazo tutaweza kuwahimiza pia, na utapata kana kwamba hatupati madhara mengi kama ukosefu wa mvua kama vile ilivyokuwa imezoewa.
Uongozi wa shirika la utangazaji nchini KBC unasema kwamba utajizatiti si kufikisha tu bali kupitiza kiwango kile walichopewa cha upanzi wa miti ili kuhakikisha vizazi vijavyo vinanufaika. Yusuf nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Meru.